Hujambo na karibu kwa kipindi Joto la Pwani ukiletewa nami Bright Mwandodo. Kumbuka eneo tuliopo hapa ni Floating Island Restaurant. Hii ni mojawapo ya hoteli nzuri kabisa ambazo zinapatikana hapa mjini Mombasa. Kumbuka ukivuka tu daraja la Nyali kuelekea eneo la Lights, kabla kufika kituo cha mafuta cha Shell, mkono wako wa kushoto ndipo hoteli hii inapatikana. Na hii leo niko na mheshimiwa mwingine ambaye namleta kwako ili tuweze kujadiliana naye. Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Yusuf Abdul Majid Omar. Mimi ni mgombea wa kiti cha MCA Mtopanga, na natakia watu wa Mtopanga uchaguzi mwema wa amani, na Mungu akipenda hakuna mtu mwingine ambaye atawarepresent kuliko Yusuf Abdul Majid Omar, na tutembeni pamoja Mungu akituwezesha inshallah.
Moja kwa moja Omar, tuweze tu kujadiliana kuhusiana na masala ya jinsi utakavyoinua watu wa Mtopanga.
Naam.
Kwa nini kabisa ukaamua kujiunga na chama cha UDM ili ulete mabadiliko?
Naam, asante sana. Chama cha UDM ni chama cha kitaifa, na kwa hakika watu wengi wanakiona kama chama cha kigeni ambayo kimeanzishwa juzi, lakini ukiangalia historia ya hivi vyama vilivyosimama imebuniwa hata kabla ODM ama UDM, na ni tokea 1997 92 hapo UDM ilikuwa ishaundwa na ni chama cha kikongwe cha zamani, ijapokuwa kilikuwa kimefifia mpaka kikapata mfadhili ambaye ni party leader wetu Mheshimiwa Bwana Ali Roba, ambaye ndio anakisimamia hichi chama na wenzake, ndio sasa amekileta tena hali yake ambayo ilikuwa inatakana iwe hadhi yake chama cha UDM, na ni chama cha kuangaliwa katika uchaguzi unaokuja. Lazima kitatoa viti, sio kiti, ni viti, na tuko kila mahali Kenya mzima. Na nikizungumzia kuhusu chama, nilipendelea UDM kwa sababu inaangalia maslahi ya watu wanyonge. Chama cha UDM ni chama cha wafugaji, na ukiangalia eneo la Mtopanga iko na ina resemble at least watu wafugaji na wakulima, watu wa chini. Na chama cha UDM kina address sana ustawi kwa wote. Tunataka tuweke watu wote wawe sawa katika eneo la Mtopanga. Mungu akipenda, tutajaribu kadri ya uwezo wetu tuende na katiba ya chama inawiana na katiba yetu ya Mtopanga ambayo tunataka kuwafanyia miradi, mambo ya maji, ukame. Manake chama hichi kichwa kiko Mandera, lakini imeenea kila mahali mpaka Mtopanga, na watu wa Mtopanga washaikubali. Hakuna chama kingine isipokuwa ni UDM.
Unaonekana kwa kijana mdogo, pengine ni nini haswa ambacho kimekutia motisha ama ni inspiration gani ambayo imekufanya wewe ukaamua bana, wacha niingie hapa?
Naam. Naam, naam. Shukran sana tena. Mimi kilichonifanya niingie kwenye ulingo wa siasa sijaanza leo. 2017 nilikuwa ndani, na kuanzia 2013 tumeng'ang'ana na kina Joe mpaka wakaongoza, na kilicho hari yangu haswa ningependelea kutumikia watu wa Mtopanga, at least zile shida ambazo wako nazo niweze kuzitatua na ziende inavyotakikana. Hususan kitu ambacho kiliniuma zaidi na vitu ambavyo vilinifanya niingie na hiyo hari ya kupigania kiti cha Mtopanga Ward, kuna mandugu zangu kadhaa walienda kutafuta kitu kidogo sana kinaitwa basari kwa ofisi ya
Mheshimiwa aliyopo sasa.
mheshimiwa aliyoko kwa sasa hivi. Imagine yule jamaa amepeana karatasi zake, baada ya hapo yule ambaye amemwacha kwa line amemletea ripoti kuwa zile karatasi zimeraruliwa nyuma yako ulivyotoka, kwa kuwa wewe ni jamii fulani ambayo hufai kupata basari. Sasa ukiangalia mambo kama haya, ni uongozi ambayo iko na Ubaguzi. Na sisi tunataka tumalize hii mambo ya ubaguzi. Watu wote ni Wakenya. Ukihudumia watu, hudumia watu, usiangalie jina. Hii kitu ndio tunaipigania na itakana ianze juu, kuanzia rais mpaka chini. Usiangalie mtu jina lake laisha na nini ama inaanza na nini. Angalia mtu mwenyewe amequalify na zile makaratasi zake, muhudumie. Lakini ukikata ukisema hao wamesoma sana, hii jamii imesoma sana, sisi hatujasoma sana, na tukiwapa basari watatuzidi, hii ni kuoneshana unyonge. Ndiposa nikaonelea na mambo mengi tu, mtu anabagua ati nyinyi hamkunipigia kura area hii, siwawekei taa barabara kabro, siwawekei. Wewe madamu ushakuwa kiongozi, unatakikana uhudumie kila mtu, aliyekupigia na asiyekupigia wote inatakikana uwahudumie kama mheshimiwa wa Mtopanga.
Naam. Naam.
Lakini ukianza kwenda kiubaguzi, we hufai kuwa kwenye ile ofisi. Niyo tunasema hivi, enough is enough. Ni huyu mla wake umekwisha, na aende nyumbani mapema asubuhi, na Mungu akipenda tunafanya bidii zote to make sure Mtopanga imerudi kwa hadhi yake ambayo inatakikana. Watu wote wako sawa, watu wote wapewe huduma kamili bila kubaguliwa, na tuendelee pamoja maendeleo ambayo inatakikana iwekwe ndani ya Mtopanga.
Pengine hivi majuzi
Naam.
kabla ya nominations naelewa kwamba wewe hukuweza kupitia mchujo kwa sababu chama chako kilikupatia tiketi ya moja kwa moja.
Naam. Naam. Direct. Naam.
Kuna miradi kadha wa kadha ambayo ulikuwa unaiendeleza. Kuna mradi fulani wa wachezaji na mpira ulikuwa unaendelea kule.
Naam.
Pengine ni kitu gani haswa ambacho kilisababisha wewe kuanzisha ile tournament na ilikuwa vipi na mwisho wa kuisha pengine ni kipi ambacho uliweza kuachieve?
Naam. Ile tournament ilifana sana na mpaka kesho watu wa Mtopanga wanaizungumzia. Maanake tournament ile kufana kwake ni imagine hata mbunge mwenyewe ambaye yuko sasa hajawahi kumanage tournament kama ile. Na mimi hari yangu katika Mtopanga, nahitaji sana nipate uongozi wa Mtopanga ili tunacha talent. Talent ziko zimelala, na mimi nishaona baadhi ya talents zinafifia hivi hivi. Mtoto alikuwa mkali, jamaa anacheza namba 8 vizuri, anapunguza watu, yani ana perform. At the end of the day unakuja unampata maskani, jamaa ameanza huu miadarati, anavuta bangi, anakula mgox. Yani ile talent yote inaishia maskani. Sasa sisi kama jamii tunapoteza pale. Ndiposa nikasema ikiwa tutakuwa na uongozi bora, watoto kama wale takana tuwaone kwenye TV, walete mapato ambao wamepata kule, watuletee, waturegeshee nchi nzima na Mtopanga kama Mtopanga.
Umesema watu kama wale wanatakiwa kuonekana kwenye TV.
Naam.
Pengine wewe kama kiongozi utafanya nini ili kwamba sisi ambao tunawaona hawa jamaa wana talanta tunaweza kuwaona kwenye runinga, pengine wakichezea timu mbalimbali, timu za hapa nchini na pengine timu za nje pia vile vile?
Naam. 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 Naam.
Ni kipi hicho ambacho unatakiwa kukifanya?
Na mwanzo kabisa mtoto anatakana, kijana aanze kujulikana talenti yake akiwa mdogo, hususan saizi ambayo tuko na muhula ninio mpya CBC, ambayo sasa itafanya mtoto ajulikane talenti yake akiwa bado mchanga.
CBC.
Na huyu mtoto sisi kama Mtopanga Ward, na nikiingia katika county nitajaribu kuwaleta pamoja wale ma MCA, tujadiliane, tuone tutafanya nini ili hizi talent zisipotee tena katika uongozi wetu. Lazima tuhakikishe tumetengeza academies ambazo tutakuwa tunaweka wale vijana, tukishawa identify tunawaweka pale, wanakuwa kazi yao ni mpira, wanasoma kidogo lakini mpira mpira mpaka to make sure wamefika mahali. Alafu tutajaribu kuleta mchezo intercounties ili wapate kufika katika kilele, wapate kuonekana. Na tutajaribu kuzungumza na wale coaches wakubwa katika Premier League ya Kenya, at least wawe wakija wakiangalia hizi tournament tutakuwa tunazifanya interwards, ward hii inapambana na ward hii, alafu tunachuja, tunaangalia mtoto gani ambaye natakana aende mbele.
Naam.
Na hapo hapo yule akishaenda mbele atatuletea mazao makubwa, akichukua wenzake, akijenga academies za kisasa kuliko vile ambavyo tunatarajia.
Naam.
Manake ukiangalia mtu kama Sadio Mane, ukienda Senegal utashangaa wewe, amejenga vitu vya maana, hata serikali yenyewe haijafikiria kufanya mambo kama hayo. Na kwa sababu gani? Mguu tu, cheza boli vizuri, ujulikane, upokee mshahara mkubwa, we regesha kwa jamii. Hivyo ndivyo tunavyotaka. Lakini sasa kama talented kids watakuwa wanazipoteza kwenye mkao na mihadarati, tutazidi kuwa na hasara na tutalia vipanga vipanga mpaka siku ya mwisho.
Pengine na umetaja swala zuri la vipanga.
Naam.
Mtopanga sasa hivi tunavyozungumza ni mojawapo ya maeneo ambayo yameweza kuratibiwa kuwa ni maeneo sugu na ya vipanga.
Hotspots. Naam.
Pengine wewe kama kiongozi utafanya nini ili kuhakikisha kwamba hivi vipanga vinapungua au vinakwisha kabisa?
Naam. Security ni muhimu sana. Hakuna maendeleo inaweza fanyika bila security. Kwa hivyo tutaanza na hao vijana ambao tayari washatoka mahali tulikuwa tunatarajia viongozi waliotangulia wangewaweka. Bahati mbaya ama bahati nzuri hawakuwekwa hapo. Sasa tutaanza nao, manake ile system ambayo tutajaribu kutumia ni ile kutumia mwizi ili ushike mwizi. Tutajaribu kuwaweka katika community ni policy, at least wao wanaweza kuidentify, wakuambie kijana wa mtu fulani na kijana wa mtu fulani, wale ndio juzi wameonekana, wale ndio wameenda hivi, na hiyo ndio njia nzuri ya kumaliza ile vipanga.
Naam.
Huwezi sema mtu kama mimi niko ofisini alafu usiku saa 8 mimi siwezi kuona mwizi, lakini hawa vijana wenzao wanajuana.
Ndio.
Sasa tutawatumia wao ili kumaliza hivi vipanga na tuwatafutie ajira.
Naam. Na hilo ni swala zuri.
Naam.
Pengine mna mipango gani ya pengine kuwaleta wazee wa mitaa pamoja ili kuhakikisha kwamba usalama pia na unadumishwa?
Haya. Sisi katika mikakati ambayo tuko nayo, mi mwenyewe ni mzee wa nyumba kumi katika eneo inaitwa Shanga, Amani Estate, na hususan tulivyoyaanzisha Amani Estate na estate zingine katika hiyo mtaa wa Mtopanga, tulileta pamoja, bwana chifu alituita tukakaa pamoja na DO na tukawa identify na tukaambiwa any insecurity tupate kuripoti na mapema ili tuzuie maafa zaidi ama hasara zaidi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunajaribu kuweka vichwa vyetu pamoja at any given time. Ile utovu wa nidhamu ikifanyika, tunapigiana simu, tuko na communications ambayo tunawasiliana na wazee wa mtaa wengine ili kujulishana security people kuwa kuna uhalifu inataka kufanyika mahali fulani ama imefanyika mahali fulani. Sasa tunajaribu kuzuia kiwango hicho na tunakaa pamoja kama wazee wa mtaa au wazee wa nyumba kumi na tuna identify ni kijana yupi ambaye mienendo yake siku hizi haiendi vizuri. Like tukirudi kwa upande wa girl child, kuna mtoto wa kike amejifungua na yuko underage. Tume make sure tumezungumza na wazazi ili huyu mtoto akishajifungua arudi skuli na aendelee na masomo yake, sio mwisho wa kila kitu.
Zuia hapo hapo.
Naam.
Zuia hapo hapo. Mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi. Kumbuka tutarejea kwenye awamu yetu ya pili muda mfupi ujao. Kumbuka eneo tulilopo hapa ni Floating Island Restaurant, ikiwa unatokea Mombasa mjini, ukishavuka daraja la Nyali kabla kufika kituo cha mafuta cha Shell, mkono wako wa kushoto utaweza kuiona hii. Hapa kuna vyakula vya Kiswahili, vyakula vya kipwani, vyakula vya baharini. Fanya mpango uje hapa ili uweze kuburudika.